Miaka 5 ya ubunge wako ukaondoka ukapotea, umerudi tena leo tumekuona. Nini mipangilio yako kuelekea uchaguzi wa 2019 2020 kama BARUANI sasa?
Kutegemea na hali halisi ya kisiasa ilivyo kwa sasa, baada ya zuio hili la kusitisha shughuli za kisiasa, kuzuia demokrasia, ni kweli sisi wanasiasa sio tu wa upinzani, hata wa Chama cha Mapinduzi tumepata athari kubwa, kwa sababu chakula cha mwanasiasa ni kuzungumza na jamii. Unapopata zuio la kuto kuzungumza na jamii, wananchi wanakosa mengi ya kupata. Hata hiyo serikali nayo inakosa msukumo wa kusimamiwa, kuelekezwa au kuelezwa makosa au kukosolewa kwa serikali hiyo. Hivyo athari inapatikana sio kwa wanasiasa tu, jamii pia na serikali yenyewe. Kwa maana hiyo bado wananchi kwa jumla yao bado hawajasahau ile hali ya kisiasa ambayo imezoeleka. Tuna demokrasia ya vyama vingi sasa hivi takriban zaidi ya miaka 20. Huwezi ukazuia mara moja tu miaka mitano mitatu ukazuia basi hii hali ikapotea katika jamii au kwa wananchi. Bado wananchi wanahitaji. Naamini tutakapoanza shughuli za kisiasa, aidha katika kampeni au katika kutoa zuio hili, bado tutakuja na nguvu mpya. Na tumekusanya mambo mengi. Tumekusanya mambo mengi ambayo wananchi tutawaeleza athari ya kisiasa, kuzuiwa kwa demokrasia, athari gani ambayo wananchi wameipata, athari ambayo serikali imeipata, pamoja nao ndio walikuwa watu wa awali kuzuia hayo masuala ya demokrasia kufanywa na wananchi.
Una mpango wa kurudi tena kwenye swala zima la ubunge?
Kama wananchi katika jimbo langu au ndani ya chama changu watanihitaji, mimi nitarudi katika kinyang'anyiro cha ubunge 2020. Na naamini bado wananchi wana imani na mimi.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.